Naam, tuangazie tena masuala ya kilimo. Zaidi ya wakulima 2,000 katika kaunti tano za magharibi wameanza kupokea mafunzo kuhusu afya mchanga kama njia mojawapo ya kuongeza uzalishaji wa chakula. Wataalam kutoka shirika la afya la chakula la FAO wanasema kwamba wakulima katika kaunti za Migori, Homa Bay, Kakamega, Bungoma na Busia watapata mafunzo hayo ili kuwawezesha pia kufanya maamuzi bora ya aina ya vyakula vya kupanda ili kuboresha uzalishaji. Barak Okoba, mkurugenzi wa shirika la FAO, anasema mradi huo utawezesha pia wakulima kubaini afya ya mchanga katika mashamba yao pamoja na kufanya maamuzi bora ya aina ya mazao ya kupanda ili kufanikisha kilimo biashara.
Umuhimu wa mchanga. Mchanga huko na minerals gani hapo ndani yenye nafaa nipande mbegu ni mmea fulani. Ujue tukiharibu hata hiyo top soil ama organic soil kwa sentimita 1, tutakuwa tumepoteza rutuba mingi sana yenye hatuwezi tukarudisha kwa within 10 years.
This is where we want to have soil doctors to pilot the soil doctor concept, whereby the farmer becomes the expert to tell the type of how healthy the soil is through simple trials like checking the texture of the soil, the organic matter level of the soil, and the pH. And those are critical so that the farmer can make a decision on the management thereafter.
We know the gap.
Will receive also the training and they will be certified to become soil doctors. So the idea is to improve soil and fertilizer management in the country. So we have started this week in Kenya with the Kakamega County.
Kwingineko.